Vijana wanaotafuta ujuzi hitajika katika soko la ajira sasa wana sababu ya kutabasamu baada ya Chuo Kikuu cha Maasai Mara kuanzisha taasisi ya TVET ndani ya chuo hicho. Hatua hii inalenga kuwawezesha vijana wa eneo hili ambao wanataka kupata ujuzi katika kozi ya teknolojia, na sasa serikali imeingia kwa nguvu kuunga mkono mpango huo. Akizungumza na wanahabari, makamu chansela wa chuo hicho Profesa Penina Aloo Obudho alifichua kuwa kozi zitakazotolewa zitakuwa na nembo ya Chuo Kikuu cha Maasai Mara, jambo ambalo linavutia wanafunzi wengi zaidi. Aliahidi kuipeleka kampeni ya TVET hadi kiwango cha vijijini ili kuhakikishia wanafunzi wanajiunga kuanzia ngazi ya cheti hadi stashahada kulingana na uwezo wao wa kielimu.
When you say it is in the university, students tend to prefer that. So that is what led us to apply to have the TVET Institute in the university. And I'm happy that we were given the go-ahead and we have started admitting students. We have various programs there. So I would like you people to really bring this out, that if you don't make it to the university, that is not the end of the road. You can also start with a certificate, you can start with a diploma.
So being in a university, it gives you an opportunity to progress your academia. You cannot look at yourself as a failure, but you are a success in the fact that you can progress in your area of specialization, which is the current mode of CBC, whereby you go for competence. You go for a specific competence and you can progress to your PhD level. So being in the university is an advantage because you don't need to move out. And with TVET, it also allows you room. You can come for a certain competence, clear that competence, go back to the field, do what you want to do, come back for the next competence. It allows, it is flexible.
Sasa.